Hello, good evening. Habari zenu. Kama kwenyu ni asubuhi, habari. Na kama kwenyu ni jioni, habari ya jioni. Ndio, nimekuja hapa na sijakuja nicheke. Nimekuja ni mujibu huyo huyo ambaye amenitaja. Nilisema mimi simtaji, lakini amekuja na mauongo, mauongo nyingi sana. Senior David, amka. Now umekuja umejifanya vile uko mzuri sana, umejifanya uko mzuri kabisa, watu wakusikie vizuri kabisa, mpaka ukaambia nini, watu wakaenda kwa comment sa unsubscribe, unsubscribe, there is no problem. Ambao watashuka washuke, na ambaye watabaki wabaki. Hata nime screenshot wenye watu ambao walikuwa kabla haujaanza kuongea. Umeongea mengi na umesema mengi ya uongo sana. Senior David, hakuna mahali mimi nishakwambia haujasoma. That is the fact. Sijai kuambia mahali haujasoma. Mahasira yako itanifanya nikuambie ukweli, na mimi watu nitawaambia ukweli, na hii ndio ukweli ambaye anachukia. Amesema kwamba nilisema the truthful men ambao wanakuwaga truthful men on YouTube ambao wanapata pesa, which is very true. And the fact remain, YouTube pay. That is a fact. Sasa yeye anasikia vibaya, maanake niliwasifu wale na nimekuwa nikimsifu wakati wote miezi 6 down the line. Hii ni kalenda mpya tumefungua ya 2025, right? Na nikasema hii 2025 na badilisha hewa. Nimesema wale nilisema ni truthful men, tumeona wakijenga, tumeona wakifanya mambo makubwa, wako baka na foundation, right? Kutokea kwa YouTube. Amesikia vibaya manake nimeanza kusifu watu wengine. Sasa hapa hivi nyinyi mnasema niko na wivu. Huyu ndio ana wivu. Kwanza huyu ndiye anakuwaga na ile wivu mbaya sana. Na mimi nitawaambia ukweli, na hii ni part 1. I'm telling you. Mimi sinaga filter and I'm going to tell you everything. Mwenye atashuka ashuke. Mwenye anataka kushuka ashuke. I don't care. Na hata nikibakisha subscriber wawili, watano, by the way sijawatoa kwake, wengine hata hawamjui. By the way, masubscriber wengine walitoka kwangu wakaenda kwake kwa sababu yangu. Right? Senior Dave, umeongea sana. Yani at least umenitaja, lakini umenitaja kwa ubaya. Na mimi leo hivi nakutaja kwa ubaya. Mpaka ukasema labda Ngoko Wanguri ananitumia vibaya. Umesema nilimtusi mke wako wewe. Wakati Simeon alikuwa anamtusi mke wako, wewe ulikuwa unakuja kwa my inbox, kwa my WhatsApp. Kwanza huyo, kama ni mnataka kujua ukweli, ijapokuwa yeye ndiye anafanyaga sanitization, awekewe hiyo vitu anaitaka anti-delete code. Mtaona vile tunakuaga tuna chat na yeye. Alikuja akaniambia, si uende ukatase kile kimutu. Enda ukatase kile kimutu kunini, kunisema sema huko na kuongea vibaya. We mwenyewe ushaambie mpaka Simeon awache kuongea kuhusu mke wako live on camera. Wewe mwenyewe. Sasa wewe umesema nilitusi mke wako. Ni nani aliyenituma? Nyinyi watu nitawaambia, na hii nimewaambia ni part 1 and I'm not going, si ati ninangojea ati tena aende ati nimujibu after one week, nitakuwa nikimujibu every time. Yeye mwenyewe wakati alikomboa Wamboi, wacheni tuwazie hapo hivyo, maanake shida imetoka hapo. Huyu mwanaume ni gathenge mwenyewe, mpaka nianze kumsifu Wamboi, Wamboi hangejulikana. Mwenyewe alikuja kwa my WhatsApp na akaniambia, Malaika, mbona hauongei kuhusu Wamboi? Si uende uweke chumvi, si uende nini, at least umugathiririe, yani umupraise kidogo hivi, kwa sababu unajua Anita alisema ati kwamba huyu ninataka kumuoa, ako na mimba yangu. Wewe mwenyewe ndio mwenye kunituma wewe Senior David, na ninakwambia sasa, ukinijibu ninakujibu. Wacha wale watu ambao watakuamini wakuamini, na wale wataniamini waniamini. Na kama hata ningekuwa Kenya, Hii simu yangu ingewekwa hiyo kitu anaitaga nini, anti delete code. Muone vile Senior David huwa nina chat na yeye. Alinitumia mpaka ma audio, na hizo audio, this is, I'm telling you, this is part 1. I will release them. Senior David, don't joke with the MK. I am MK. And I'm not here ati ni unipende ama unipende. Kuna wengine wamesema nina mahasira kwa sababu sina chance ya nini, ya kumpata Senior David. Mimi hata si, by the way simtafutagi. Sijai mtafuta ati anioe. No, I never do that. Wewe Senior David ulinituma niende kwa mitandao. Baka nilikuwa nimekaa sana nini wakati mlikomboa Wamboi kutoka kule kwa msituni. Baka kabla nini, inaitagwaje? Kabla hata mkomboe Wamboi, Anita alituambia mwenyewe. Baka akatuletea audio. Mwenyewe alituletea nini? Audio. Na wakakuwa wanaongea na Wamboi. Leo hii unaambia watu wewe vile uko saint, vile uko mzuri. Right? Uko mzuri sana. We mwenyewe ulinituma. Na ukaniambia huyo mke wako ambao umesema nilitukana. Nani alinituma? Hiyo simu yako uwekewe kitu inaitwa anti-delete code. Wewe uwekewe hiyo simu inaitwa anti-delete code. Mtajionea maneno. I'm telling you and I'm not lying. And I'm not going to lie. Hii channel yangu nimeijenga kwa ukweli na ukweli ndio itaremain kwa ukweli. And ukweli ni ye mwenyewe vitu mingi amenituma nisiseme huko kwa mitandao. Aliniambia huyu mwanamke ana sijui nini na nini. We mwenyewe unakumbuka, mimi mwenyewe nilikuwa na wewe kwa simu mimi. Kwanza mimi wacha hivyo wanaendaga wanakusema huko alafu wananyamaza. Nitapelekana na wewe ukinijibu na kujibu. Wewe mwenyewe ulikuwa kwa simu na mimi wewe mwenyewe. Na ulikuwa na Jeremy, na ulikuwa na, I think ulikuwa na nani, na anaitwa nani hata si Colin, alikuwa Elivo kwa hiyo car. Na saa hiyo mlikuwa mmetoka kwa pasta pale hivyo, wakati ulienda ukatoa boa masiri kwamba ushasikiwa kisu. Hiyo siku nakumbuka, and I thank God kwa memory ambazo nakuaga nazo. Kama unakumbuka wewe mwenyewe, mimi mwenyewe by the way nilikupigia, si wewe ulinipigia. I called you by myself, me myself. And when I called you, ulipatia Jeremy na ukaniambia hebu kwanza ongea na Jeremy usikie vile Anita ananifanyiaga. Ongea na Jeremy. Na nikaongea na Jeremy. Jeremy, you are here. Na ukaniambia huyu anamtukana boss. Huyu hata anamtukanaga mbele yetu. Aliniambia maneno mbele yako na mbele ya huyo mwingine alikuwa hapo, ni sijui ni Erivo, alikuwa hapo juu mlikuwa watu watatu na mlikuwa mmetoka wapi? By the way ni Erivo, mlikuwa mmetoka kwa pastor. If you remember very well, wakati ulienda huko na ndio ulitolea masiri zako zote pia za nyumba wakati Anita alikuja kwa mitandao na akatoa siri. Mwenyewe uliniambia hebu hata pigia Tycoon na umrecord alafu weka huko kwa mitandao usikie vile Anita huwa ananifanyia. Wewe mwenyewe ulinituma wewe. Lakini mimi nikasema I'm not going to give my number out, nimpigie Tycoon, nimrecord ndio niweke kwa mitandao, ndio wewe sasa nikutengenezee njia jina. Juu wewe unapenda kusifiwa sana. Unapenda kusifiwa sana. Sasa umekasirika kwa sababu nimemsifu Wode Maya na nimemsifu Comrade Flavour. Wifu, wifu, uko na wifu sana. Hata hao wenyewe siku ile watatoka, saizi hawawezi wakasema. Jeremy mwenyewe aliongea na mimi kwa simu hivi. Ukiwa hapa hivyo. Kwanza wewe ndio nilikuwa napiga na simu yako. Na ulipochukua simu ukaongea na mimi ukaniambia, Iman, kwanza ongea na hawa, ongea na hawa usikie. Hii bila Anita ananifanyia kwa nyumba. Ongea na hawa usikie. Wewe ndio uliniambia. Na mimi mwenyewe nikakwambia hata nimempigia Anita kabla ya release hizo ma audio release, nilikwambia wewe mwenyewe kwa simu na wao walikuwa hapo wakisikia. Nikasema nilikuwa nimemwambia asirelease hizo vitu. Na ukaniambia umempigia leo, nikakwambia ndio, nilikuwa nimempigia. Mbona sasa unakasirika wewe? Mwanaume umesema mimi nimekuambia mimi sija, umesema nilisema wewe haujasoma. Mimi ndio nilisoma. Ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu niko hapa. Umetumia baka historia yangu kwamba hata labda nilimsingizia mwenye alinirape. Unafikiria miaka yote 25 Nimweke mwanangu bila kuona baba yake kwa sababu nilimsingizia mwanaume. Ulikuwa unafikiria mimi ni dogomania? Nilienda tu nikiinua miguu, nikiinua miguu, mtoto akaingia bila kujua babake. I hope one day huyo baba yake atatokelezea kwa maombi, si kwa uchawi. Na mimi nakwambia Senior David, si hata wewe uko na daughter. Don't make it worse in the future. And I'm telling you and I'm pointing you. I'm pointing you. Wacha vile umesema mimi ni mama yako. Kama uliniheshimu, then I'm telling you like your mother. If this is so, I'm telling you like your mother. Don't talk to me like that. Na wewe unajua mwenyewe ndio unanituma. Ulinituma niende niambie Simeon asitukane, asiseme maneno mabaya wakati alikuwa anasema hata atajoin nani? Truth Watchdog. Ni ukweli ama ni ukweli haukunituma? Haukunituma. Uniambia enda uambie hicho kimwanaume. Hicho kimwanaume kiwache. Saa hizi unamsifu kwa sababu bado wako pande yako. Juu unapenda kusifiwa sana. Na umesema ati ni nani mwingine huwa anasaidiaga masikini? Wewe, wacha nikwambie, kuna watu wengi kwa mitandao wanasaidia maskini. Nimeona wengi. Vile nimekaa kwako ni kwa sababu ulikuwa na heated story. Si ati kwamba wewe ndio unafanya vizuri. Tuko na Samaritan. Samaritan actually ako na DCI. Very, very hard working. Samaritan hata nilikuwa na mwanalyze very much. Ni wangapi amesaidia? Ati wewe unasema ni wangapi wanasaidiaga maskini? Ni nani anasaidiaga kama mimi? Wewe kwanza, wewe kama unasaidiaga hata ni mafani ambao wanasaidiaga, wana nini, wanatuma pesa huko. Wacha hivyo unajisemea wewe. Mtu kama Samaritan amesaidia wangapi tukiona? Mpaka watoto ambao walikuwa wametolewa figo. Watu kama kina Danguro. Nimesema YouTube pay na jana nilisema kwa sababu haukusikiza hiyo kichwa yako. Wacha hivyo unasema hujasoma. Nilisema wenye wanapata pesa ni wale wako na more than, yani unapata views. Na vile kwanza ulitoroka, ulikuwa umekidnapiwa, hapo ndio views ulipata nyingi sana. Na hizo ni pesa. Wacha kuambia watu uongo. Ati unasema nina excite people wasikutumie pesa. The reason I said so, niliambia watu 2025 fungueni YouTube. Fungueni YouTube muweze kulipwa, muweze kutoa content, hata kama ni crowd chasing, hata kama ni naitanga waje, ni kuscript. There is no problem. So long as you are earning food on your table. Mimi sina wivu. Sina wivu. Hata kama unafanya crowd chasing, do it. And you are earning money. I don't have problem. But your problem, now I'm going to tell you the truth. Your problem, it is you, everything. Hata kiatu ikipotea mkiwa huko kwa mission. Unaweka hapo, nunueni kiatu, nunueni kiatu. Shati kiraruka, nunueni shati. Mtu akitoka ukidnapiwa, nunueni hii. Ehe, tumeona wangapi wanafanya mission poa poa. Stano alifanya mission kama gani ile uliona ya Mama Eric? Aliingia kule kwa mistuni ndani, mistuni ndani, mistuni ndani. Na alikuwa na grupu kubwa, si kama hiyo yako by the way. Na hakuna mahali alikuja kuimbia watu pesa, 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 pesa. There are people who are doing even very well. Wewe ni vile by the way tumekuanalyze tukiwa wengi, ukamea pembe, sasa unaona wewe tu ndio unafanya vizuri kwa mitandao. Watu wengi wanasaidia. Na vile nilisema our two truthful men ni kwa sababu kwa kweli Big Man Steve amejenga nyumba na hata si mmemuona kwa Obina. Kwani ninasema kitu ambaye mjui? Yeye alisema pesa zake amejenga nyumba hiyo multimillion ni ya huko. Kuna hawa Marwa wa ya Marwa. Kuna Di Mwango wamejenga nyumba na pesa za YouTube. Sasa mbona unaambia watu YouTube hailipi? Mimi sikatasi mtu asimtumie pesa. Hata mimi mwenyewe kuna watu hapo nimeona wakiandika Malaika anapenda kuiba content za watu na huwa hatoi pesa. Senior David, tolea watu. Tolea watu kwa hiyo nini yako, kwa hiyo mpesa yako. Na mimi mwenyewe, you know my name is Wamboi. My name is Bobo. My name myself is Wamboi. Enda kwa mpesa yako. Look how much money I have helped you. Kwani unafikiria hakuna watu wengine wana shida wangesaidiwa? Kuna watoto huko wanasaidiwa na kina Danguro. Kuna watu ukiwa kwa hiyo mission, yani watu wamechipu ini kwako, wameacha mpaka watu ambao wanaumia sana zaidi.
And now you are telling me what? You are telling me what? Umefanya mpaka mafani wako wananiona mimi mtu mpumbafu sana. Sina shida. Naweza kuwa mpumbafu, lakini ukweli itakuingia wewe, na kama haitakutoka itakusaidia. Umesema ati ninaringa na hizo pesa nilipata kwa YouTube. Yes, I said it. Nilipata over 40,000. Yes. And I'm not joking. Mwezi, kabla ukidnapiwe, just 2 days before ukidnapiwe, ndio nimesema mtu awe hapo hivyo, hata kama ni hawa ambao ma YouTube wake, marafiki zake wakuje waeke ADC, hata kabla akidnapiwe hiyo siku alikidnapiwa hiyo siku hiyo hiyo hiyo, tulikuwa tumeongea sana na yeye hiyo usiku hiyo, tulikuwa tumeongea sana a lot of things. I am telling you a lot of things. Hata hizo vitu by the way ni redelete kwa sababu simu yake wakati alikidnapiwa iliwachwa na hao. Mimi sikutaka watu wa invade my privacy and him. Right? Enda wewe mwenyewe. Tuliongea na wewe, hata tulichati sana. Na hiyo siku I think ulikuwa umefikisha I think 250 or something, na tukaongea na ukaniambia congratulations, nilikuwa nimefikisha 20,000 na ukani congratulate, na wewe ulikuwa na 250 ukani congratulate, which is very okay, and that was in private life, right? Na ukaniuliza hii mwezi wa 11 umeearn pesa ngapi? Mimi nilikwambia nimeearn 15,000. I told you with my own mouth. Na wewe mwenyewe uliniambia unapata vitu mzuri. Wacha hii sasa kuja sasa kudanganya watu ati ndio watu wachukie Malaika wakupenda wewe. Wenye watanipenda by the way, a lot of subscriber mimi wangu hawajatoka kwako. Let me tell you the fact. Eh? Na wenye watatoka, wenye watabaki ndio nitajua. Nime screenshot na nitawaambia wangapi wameshuka. Na msijali, mimi hata mniite shosho, mimi sina shida. I am a shosho. Hata mnaniona kitambaa niko nayo, mnaniona mpaka manywele niko nayo. Ni nywele za kina shoshos. Eh? Sijipaki makeup, ni mimi ni shosho. Msiwe na wasiwasi. Kuna mtu ameniambia matanya ya shosho. Hey, hamutaseeka nyinyi. Bado mtaseeka. Kwani mnafikiria mimi nilikuwa wapi? By the way, I was very beautiful girl. My name is Wamboi. Now you know and you know. My name is Wamboi. Wamboi Bobo. And that is why I came out and I described Wamboi as I described her. Why do you think I described it the way I described? Because I could see that girl. Hata hajapitia ya ambaye nimepitia. Lakini nilisema Wamboi wote wanapitiaga mambo mengi ndio wafike mahali wako. I was a house girl myself. Si yeye pia alikuwa huko Saudi Arabia. And I was a house girl. Nimekuwa kwa street. That is not a joke. Enda kwa Lynn Ngugi uangalie video zangu. Kuna hata picha hapo sina meno. Kwa kweli mimi ni shosho. Ukiona kwanza hiyo picha, wacha hivyo mnaniitaka shosho. Now I can smile. By the way, I can even kiss a very, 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 very handsome young men. I can kiss them. Yeah. Enda huko, picha ziko hapo kwa hiyo video zangu. Muangalie hiyo video yote. I am sending you there. Then you use like unatumia hiyo story yangu kwanza hiyo ya kurepiwa. Remember, as you said, I am your mother. Mtoto wangu ameishi kulia ndio ampate baba yake. Amekuwa akilia. Amekuwa akilia akitafuta baba yake. Hata saizi mahali yako bado anamtafuta baba yake. And you use that one to justify yourself? Let me tell you. Ehe. Let me tell you, Senior David, you are not clever. You will find it very hard even than now. Ati alafu unasema ati nikutumia watu wakuue. Unaona mimi kaa ni muuaji? Mimi mwenyewe nimekuwa baka nalia machozi. Watu wakikidnapiwa, watoto wakinini, nalia machozi. Wale wote nimekuwa nikianalyze. Ask them. Why do I chip in kama mimi ni muuaji? Why do I chip in? Ninasaidia watu. My name is Wamboi. My name is Wamboi. Now, if you guys don't know, you don't know. My name is Wamboi. Yes. My name is what? Is Wamboi.
And I described Wamboi as myself. Huyu hata hajapitia yale nimepitia. Mi niliyapitia nikiwa underage. Na huyu mtoto nilimpata nikiwa underage. Wacha vile mnaniita shosho. Now minus 25 minus underage. Now you know, you know. Kuseeka ni wewe. Kwa sasa hizi hata ndio nitaenda ni find the youngest man in the world and the rich one. Senior David, unajifanya hapa unakuwa na roho safi. Yaani umetumia mpaka kitchen yangu. Ati ukaage hapo kwa kitchen, sijui nini na nini. Kitchen yangu. I love it. I appreciate it. I am very hard working. I am Wamboi. I work very hard for my money. I work very hard for my money. If you think that is a fact you are bringing here for people, ndio wakulike, wa unsubscribe kwangu. Watu wameitana kwako, you are happy. Hey, watu wanakupenda, wanaitana. Enda unsubscribe kwa sababu ukweli inakuuma. Unasikiria wengine wivu? Unasikiria wengine nini? Wivu. Mimi mwenyewe watu wanasema ati nilisikia vibaya kwa sababu Simeon alitajwa. Si mimi mwenyewe nilisema mwenye alianzia mambo ya gari ni Simeon. And if he is the one, kama ni mimi nilianzia, I have to complete the mission. So kutajwa kwake, alitajwa kwa sababu yeye ndio hata alidemand 24 hours ya answer. There is no problem with that. There is no problem. Mwanaume, tafadhali, kama ni kazi unafanya, fanya kazi, wacha wivu. Wacha nikwambie, unakuaga tu, unakuja hapo hivyo unajibu watu, haujibiwi. Mi nakujibu. Utakuwa ukijibu, ukinijibu na kujibu. Na sasa nimeambia hii ni part 1. We mwenyewe unajua kuna audio ulinitumia kutoka kwako, kutoka kwa mke wako kwenda kwako, na ukanitumia mimi. Na ukaniambia hizo audio ni zangu mimi na wewe. Now if you want me nianze sasa kusema ile ukweli. Juu unaona kama mimi naambia watu uongo. Hizo audio kwanza sina aibu sana. Mwenyewe mpaka ulikuwa umenituma nipigie Tycoon nimrecord. And I didn't do that. Why should I call him nimrecord ndio nituma huko ndio nikuwe na relevant? Watu ambaye mnasema natafuta subscriber kwa nani? Kwa huyu Senior David. Why actually should I do that? Nimpigie that young man, nilisikia ako na 24 years. Nimpigie nimrecord. Si hata yeye angenirekodi. Si hiyo ilikuwa ile wakati walikuwa wanarekodi wakiwa na Maki wao wawili. Now kama ningempigia pia mimi angenirekodi. Manake lakini ningekuwa very careful because I'm not stupid. Eh? Mimi si kusoma na niambiaga watu si kusoma, ni by the grace of God. By the grace of what? Of God. Senior David, umekuja umeambia watu maupusi nyingi, maupusi nyingi sana. Ndio wewe ukue, yani uko sawa. Ati ni nani anafanyaga? Mshaona mtu mwingine akisaidia kama mimi? By the way, kama kuna watu wanasaidiaga, wewe even you are not amongst them. Ni vile tumekuwa tukikuanalyze mpaka umemea pembe. Eh? Kuna watu wengi, wengia kule kwa mtandao, kwanza wale hawana pesa. Na niliwaambia vizuri, wao huwaga hata channel zao hazijapiki and they are having the real story, nice one. Touching one. Touching one, very nice. Wewe mwenyewe nikikujua mwezi wa 6 last year, mwenyewe mimi ndio nilishare story yako all over. Nilishare all over mpaka nikashare na watu wakubwa. Watu wakubwa na wakashare kwao. Na hiyo video wakati nilishare sana, nilishare, by the way nitawaambia story. Wacha hivyo sasa, si ameanza. Alafu amesema mpaka Champe nilimtukana ati alikuwa ananiomba chakula, ati who kind of mother are you? Am I his mother? Nilimzaa mimi. Mimi ndio nimemwajiri. Senior, are you thinking? Are you using your common sense?
Ati nilimtukana. Kwanza hiyo message iweke huko kwa mitandao. I don't deny nothing I have said or I have done. Hiyo message iweke kwa mitandao na useme hii ndio message nilitumia Champe. Mimi mwenyewe naweza kuambia ukweli. Wakati ulikuwa umejirarisha huko kwa msituni huko sijui Machakos, hapo Champe ni mimi nilimpigia. And I wanted to know where are you? Na nikampigia DCI Frederick kumuuliza where are you? Kwa hizo conversation hapa ndio utapata Champe akiniambia, "Hey, mom, ninakwambiaga unichoteka kitu na niambia wewe hauna sijui nini na nini." By the way hapo hivyo ndio niliongea. Champe atoe hiyo message. Champe wakati nini? Wakati nani anaitwa nani huyu? Wakati alikuwa sijui amefunjwa nini miguu na wale kirimino mguu mkono na huku na nini. Champe alikuwa na birthday. Alikuja kwa nini yangu kwa my WhatsApp. Akaniambia mamu niko na birthday. Mi si mama yake by the way. Ni watu ambaye nimependa kwa mitandao. So msiniwekee mizigo ingine ya kishetani. Unaniambia tu what kind of mother am I? Kwani nilimsaa? Hata wewe sina nimekusaa kweli? I said it for respecting you. I'm not your mother. I'm not. I am not. Hata tukifanyiwa DNA, I'm not your mother. Na mimi sijamwajiri Champe. Na mimi nakumbuka hiyo message ambaye nilimjibu Champe. Hata yeye afanyiwe anti-deletion, inaitwa anti-delete code. Awekewe anti-delete code na hiyo message itatokea hapo. Na vile nilimwambia hivi mimi mwenyewe. Anakuja ameweka mguu yake na bandage kwa WhatsApp yangu, akaniambia mom, mimi niko na birthday. Saa hiyo sini yako msituni. Na the same day nilikuwa nimetuma 30,000 kwa Senior David. Enda uangalie kwa hiyo M-Pesa yako. Niliwaekea mafuta nikawaambia, and kwa sasa hiyo hakuna mtu alikuwa amekuchangia. Wacha hao mafan unatuma kwangu wanichukie wewe. Nilikuwa kwa job the whole day. Wakati nimeingia tu hivi kwa nyumba nikapata muko live. Nao tutachambuana. Na kama hata unasikia hizo pesa zangu naweza nirudishie, nirudishie, nizipelekee watoto ambao wana need. Wacha kusema ni wewe ndio unasaidiaga watu. Unasumbua watu akili. Eh? Champe mimi nilimwambia sasa wewe bosi wako amekidnapiwa na wewe unakuja kuomba pesa za birthday. Uko na bandage kwa miguu, unaenda unauliza pesa za birthday. Pesa za birthday Champe. Na saizi nimetoka kumtumia bosi wako pesa aende waweke mafuta waende wakamchukue. Na I sent 30,000 mimi mwenyewe. I am Wamboi. Na kutoka leo muanza kuniita Wamboi. 'Cause I described Wamboi as I am. My name is Wamboi. If you know, you know now. My name is Wamboi. Jetago Wamboi, Bobo. Eh? Kabobo. That is why I described everything about Wamboi. I was describing, by the way, myself. Myself. Na akishika hiyo ujumbe nilimwambia atakuja kuolewa na king. If that is the king, that is not the right man. It's not the right man. Yes. If you hold my word ambaye niongea kwako Wamboi, and I'm telling you, wekeweni shetani munichukie, lakini nitawaambia ukweli. Ukweli, ukweli, ukweli. Utakuja kuolewa na king. Na nilikwambia hata kama utaolewa na king wa studio, utaolewa na king. Unaweza kuwa first lady wa governor ama wa MP. Me, I told you myself, everything will come to pass if you hold it hard. All right? I'm not here to justify myself. Fanyia Champe anti-delete. Hiyo message nilimuuliza, mimi nilimuuliza, hata hapo hakuna kutukanwa. Aliniuliza birthday hata kama ni wewe. Ananiuliza birthday, nimetoka kutuma 30,000, 30,000. Unatumia mtu kwani 30,000 ni ya kurogota? Hata hiyo 40,000 umesikia akiniambia ati ninalinga nayo huyu Senior David. Mjinga wewe. Eh? Unaniambia nalinga na hizo 40,000. Nilikutumia kwanza hizo 30,000. Nisirudishe. Wacha kuchezea watu hakiri. Kuna watu wengi wanataka hizo pesa. Unaniambia nalinga na hizo 40,000. Hakuna hata pesa ya YouTube hata moja. Na nimesema hakuna pesa ya YouTube mimi nimekula. Zote nimekuwa nikitumia watu. But because you have started this war, uta provide mpaka hizo vitu zote. Uende huko kwa Champe. Juu hiyo ndio message nilimuuliza.
Wewe unalia na birthday na bosi wako ako kidnapped, ako kwa msituni. And then I spoke with Wamboi while he was on the msituni. Sijui ni msituni gani hiyo. Eh? I spoke with Wamboi me myself. Na nikamwambia Champe sijui anakuwaga na kichwa mzuri ama kichwa mbaya. Ananiuliza mambo ya birthday. Wamboi mwenyewe uliniambia aje? You are there. You told me. Mi sijui Champe anakuwaga aje. Na hata nilikwambia ende uongee hapo nyuma, usiongee wao wengine wa Colin na Kevin wakiwa hapo. You can recall that Colin and Kevin. Nilimuita, mi niliongea na Wamboi nikiwa huko nyuma. If that is a message, hiyo afanywe anti delete. Iende hapo hivyo. Mimi huwa hata sisenganyani na mtu mpaka kwa nini yangu, kwa WhatsApp yangu. Ujue kwanza mimi si mtu wa kukeep siri. Si mtu wa siri. Ati which kind mother of you? Kwani wewe senior uandike watu kwa studio yako, mimi niwe ninawapea chakula? Wewe huko kwa msituni nitume 30,000 ni kama inarogotwa. Alafu ni kuangalilia wenye umeandika mabodyguard wako. Eh? Sema yote ikutoke. Auliza hata Colin, mfanyie ati delete. Ukishapotea tu hivi kidogo hivi, hawana hata pesa hata ya kukula. Andika watu ambaye uwezo wako ambao utaweza kuwalipa wasikae njaa. Wacha kutusumbua. Andika watu ambaye wataweza kunini, utaweza kuwalipa na utaweza kuwamudu. Juu hata ukipotea kuna vile wataendelesha kwa studio na wataweza kujinunulia chakula. Wakati ulikuwa away, while you were away, mafani walikuwa wanatuma mpaka pesa za chakula. Sasa mbona unakuja sasa ati na mahasira ndio watu wakupende? Let me tell you, YouTube is not about subscription. Ninaweza kuwa hata na 2000 ama 5000 and I will earn even more money than you who have over 200,000 subscriber. YouTube is all about the, yani tuseme unaweza kuwa hata na yani unaweza kuwa na 5000 na uko na ma views nyingi, you will earn even more money. Kuna watu wengi wako na a lot of nini subscriber na wanapata tu view tudogo, eh? Lakini hawezi wakapata money, eh? Senior David, wacha kunifanya nionekane mimi mbaya, na wewe ndio unajua, wewe ndio umekuwa ukinituma kwa hawa watu wote, wewe ndio ulinituma ni analyze Wamboi, ukaniambia we ende weke chumvi wewe, ni aje wewe, na nikakwambia I don't feel like, nikamwambia nipe time. Kweli nilichukua I think two days, nikawa ninafikiria how am I going to weka chumvi kwa Wamboi, mpaka akifungua hii channel I am the one who say, nilimwambia, tulikuwa tunaongea kwa simu, he was close to me, si hata yeye amesema, nilimwambia mfungulie, na hata vile ulikuwa una promote Anita kuwa unaweka life yako kwa Wamboi na unaweka kwako vile ulikuwa unafanya kwa Anita a grow. I came with those idea. Why are you not telling people about that? Mbona unajifanya wewe ni saint? I did everything. Everything I did about that. Usidanganye watu. Kwa sababu hiyo ukidanganya watu ni vibaya. Na usiseme ati umemwagiliwa mafuta na sitaifanyia kitu. Mi sina haja na mafuta yako. Mi mwenyewe nimekuja nikaambia watu who is David, the life of Senior David. Then mafuta yako naitakia nini? Mi si mchawi na sijai roga mtu. Mi si muuaji na sijai ua mtu. Hata kwa dream sijai ua mtu. Mi si mchawi, hata kwa dream sijai roga mtu. Roho yangu ni safi. Hiyo mafuta yako unasema uko nayo, Senior David, itumie mzuri. Wacha kujigamba. Mimi mwenyewe if I was bad, singewahi kukwambia yale yote nimekwambia, hey, he's a man of God, tararara. And then kwa video zangu nilikuwa nimemsifu. Saa hizi amesikia vibaya, manake nimeanza kusifu watu wengine. That is his big problem. Na ile msipojua, yeye ndiye alikuwa ananituma hata kwa mke wake. Hakuna kitu sijui yeye na mke wake. Maudi alinitumia na akaniambia hizo ni zangu mimi na wewe malaika. Eh? Na kuniambia yeye ni tu, niende ni analyze niweke chumvi kwa Wamboi. Aliniambia hivyo ndio Anita asikie vibaya. So mimi ninamwambia wacha kwanza niombe hiyo kitu kwa sababu hata iko analyze ina need divine favor.
Na mimi nikasema kwa sababu Wamboi na hiyo jina Wamboi, that is my name actually. Nikasema let me go and do that. Eh? Let me go and do that. Yeye alinituma kwa Tycoon nimpigie alafu nimrecord na niwekee watu kwa mitandao vile Anita alikuwa anamfanyia. But I didn't do that. Ye mwenyewe alinipeana simu akiwa hapo hivyo, wakiwa na Elvo, nikaongea na Jeremy. Na Jeremy akaniambia, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli mom. Anita na nini? Na unajua ako hapo bosi anamwambia, huyu mwanaume mnaona hapa ni kipengere. Anataka yeye akuwe mzuri. Mitandao by the way imejaa watu wazuri than you. Watu wengi more than you. Hutaki kusikia ukweli na ukweli ndio inakuuma. Ukweli inakuuma na ndio maana unakaa vile huko. Watu ambao wanasema niko na wivu kwa sababu DCI alinikataa. Mimi nilikuwa sijamforce, sijamkataa, sija nini, hajanikataa. Hakuna mahali tumetongozana. I just loved his work. And for your information, jana mimi mwenyewe hata muko pale mnapayuka payuka kule kwa nini? And I'm speaking the truth. Mi niko na namba yake private. Hata yeye anaweza akawaambia. Nilichat na yeye mchana jana sana. Yes, and I'm not lying. I know DCI, Frederick, you are truthful man. And if I'm lying, tell people I'm lying. I chatted with you very nicely, very nicely. And the thing we were chatting is not the thing yani ya kuharibia mtu nini na nini. And I'm speaking from inside my heart. I knew they were safe. Vile anaanza kusema, unasikia vile amekuja ametwist mambo huyu Senior David. Sijui kichwa yako inakuaga poa ama ni nini mbaya. Eh? Umekuja unaambia watu ati nimesema uko Nairobi. Mimi ni swali niliuliza. Jay mwenyewe alipigiwa na R4 jana kwa simu. Mbona sasa mliongea mkiwa na audio, mkiwa na nini na loudspeaker? Si mngeficha tusisikie. Juu me like a analyzer, I hear things and I'm asking question. And that is question I asked. I didn't tell people you are in Nairobi, but I asked. Jay amesema kwa simu kabisa, na alisema kabisa na akasema ate hi, mi niko mzima, niko mzima kabisa. Ukaulizwa, umeona message nilikuwa nimekutumia mchana? Akasema hapana, wacha nitakupigia baadaye. Alipokupigia ule Elfin alimuuliza aje? Alimuuliza umeongea na Jay saa ngapi? Jay mwenyewe alisema nimeongea na yeye saa 12, saa 1 hapo. Hiyo video iko hapo, endeni kwa live hapo msikie. Saa 1, saa 2 hapo hivyo. Na saa 12, saa 1 hapo, 6 to 7 hapo hivyo. Na akasema walikuwa na yeye. Kwani Jay alikuwa Migori? Alikuwa Nairobi. That is a question I asked. I didn't say he's in Nairobi. Na nikauliza kutoka Nairobi mpaka Migori ni masaa mangapi? I asked. I never been in Migori. I have never been there. That is the question I asked. Na watu wenyewe, watu hawa tu mafani ambao unasema ni mafani ambao wanakupenda, nao you are, nini unawaambia vile mimi ni mbaya. Mimi niliwauliza swali, mbona umekuja kugeuza wewe Kiswahili? Ni swali niliwauliza. Ulitoka Nairobi wakati unapigiwa ilikuwa saa 4 ya Kenya, Kenyan time by the way. Ilikuwa saa 4 na 27. Na wakati Jay anaulizwa alisema tulikuwa na Senior David hapo hivyo mchana mchana, na Elvis akamuuliza saa ngapi? Elvis akasema tuliongea naye, Jay akasema tuliongea na nani? Tulikuwa na sini hapo 6 7 hapo hivyo. Then yeye anapigiwa kwa simu anasema niko Migori. Sasa mimi niliuliza swali, ameenda na ndege ama ameenda na gari? Mwenyewe alisema mwenyewe, mkisikia kwa masikio. Si tuna masikio. We are not deaf. We thank God for that. Alisema yeye amepigiwa nini? Ameenda na gari na ameiweka mafuta 18,000. Na hiyo ni yeye alisema mwenyewe. I wish I could just go ni edit hizo vitu zote niwaekee hapa, which is very true. But I have no time for that. Ni nani alisema ako Migori na 6 na 7 walikuwa Nairobi? Hawa wenyewe kina director Elvo na Dante walitutumia nini? Walitutumia message Ambaye Senior alikuwa amemtumia ati kama sitaweza kuokoa mama ya DCI, mujue vile mtamuokoa na lakini si hatuko safe. Alisema hivyo. I am not the one. I asked the question. Si kusema uko Nairobi. No, you are the one. Kwanza ulikuwa kwa phone. Jay mwenyewe alisema na alikuwa anakohoa sana. Na mafani walikuwa wanasema ati aende akamsaidie DCI, hata yeye alisaidiwa. Huyo ni mtu mgonjwa, akae nyumbani apumzike kwanza, ameze dawa. Eh? Sometimes don't risk everything. Don't risk everything. DCI Frederick, for myself nilikwambia jana sitaki kuanalyze vitu za Senior David. I told you, hata ukitaka watolee hizo message. Si message mbaya. I spoke with you, me myself jana. Eh? Na hakuna mahali tusatongozana. Hatujawahi tongozana. Eh? I just love the way you work. You are young than me. Mimi hata watu wanasema mimi ni shosho. Mimi sijakata na sitawahi kataa. Mimi ni shosho. And hata nyinyi mko hapo hivyo, mtaseeka bado. Hakuna mtu aseekagi. Na mimi nina agree. By the way, hata hizi meno ziko hapa ni za kuwekwa. So si meno zangu ambazo za kusaliwa. So kama mnaogojea nikuwe young, by the way sitakuwa young, bado naendelea kuseeka. And I pray to God ni age gracefully. Eh? Ni age gracefully. Senior Dave, umegeuza maneno, umegeuza maneno. Yani you are talking just opposite, opposite, opposite. Na hii nimewambia ni part 1. Mwenyewe huyu mubaba huyu kijana huyu anasema mimi wewe sijui mama wa aina gani, mtu anakuomba chakula. Enda kwa M-Pesa yako, don't be stupid. My name is Wamboi. Enda kwa M-Pesa yako. Useme pesa ngapi nishakutumia hapo hivyo. Wacha kutubeba ujinga. Hata siku hiyo watu walikuwa waulize wao wenyewe walikuwa kwa hiyo live walikuwa wamekaa how many hours? Many, many, many hours. Na pesa ilikuwa imechangwa kwa hiyo M-Pesa ilikuwa only 6,000. Na wakati nilituma wao wenyewe walisema wako na 36,000 juu niliwatumia instantly. Wakati nilifika nikasikia bado hamjatoka hapo kwa sababu ya pesa. Halafu kama wanaume, kwa sababu nimeanza kusifu watu wengine, wacha nikwambie kuna watu wengi wanafanya very nice more than you. Ni vile tumekukwamiria. Sasa umemea pembe, unaona wewe ndio unafanyaga vizuri. Angalia kwa mitandao zingine, angalia wenzako. By the way, wako na baka watoto, wako baka na children home. Wacha hiyo yako unasema utajenga CBD. Kuna wengine wameanza yao. Yani wameanza yao maanake wamekomboa watoto baka 300. 300 children. Wanawalisha every day na YouTube yao haijapik. Wanawalisha every minute, every hour. Watoto 300. Is it a joke? Wewe tuonyeshe ni watoto wangapi umesaidia. Wenye umekuwa ukisaidia ni hao, ni watu wakubwa, watu ambao wako na miguu. Hawa ni watoto wanastahili kwenda shule ambao wamekombolewa. Wacha hivyo unasema ati wewe ndio unafanyaga kazi mzuri. Ati ni nani mwingine anasaidiaga maskini hapa? Mshaona mwingine? Tushaona by the way wengi. Enda kwa Danguro uangalie ako na watoto 300 akiwa Mombasa. Hawa ni watoto wangapi alikomboa? 300. Did you even chip in kama unasaidiaga maskini? Wale ni watoto kwanza mayatima. And for your information, umeniuliza ati kama ni ati kuna watu nimesaidia ama niko na house girl. Let me tell you, hapa in Europe, and I will not lie, we don't need the house girl. Hapa hivi hata ukiwa na watoto, hata kama ni matwin, hapa hivi hata ukiwa na watoto wawili wawili wameshikana wameshikana, let me tell you, you gotta do your work by yourself. Hatunaga hapa ma house girl na hatuna familia kubwa. So si kama hapo hivyo ukiwa na katoto kamoja uko na house girl wawili. No, we don't do that here. Kila mtu anajikunaga mahali anaweza. Umeniuliza nimesaidia wangapi? Wewe kwanza angalia M-Pesa yako. Wacha hata kwenda kuniuliza nimesaidia wangapi. Mimi kwanza nimesaidia watoto wa mayatima. Hata kama wanaweza kuja hapa wasimame wote. Nimewasomesha wakamaliza mpaka university. Na wengine saa hizi nakwambia wako na mpaka wajukuu. Wananiitaga shosho. Wananiitaga mami. Si my biological, no. Ni watoto ambaye nimesaidia. Wamesoma. Watoto wa mayatima ambaye hawajui mama yao. Unaniuliza swali. Unafikiria sisi yetu yenye tunafanya inakuwaga kwa nini? Huko tu kwa mitandao.
Nimesaidia watoto wengi wa mayatima, wengi sana. Na saa hizi tunaongea hivi ni watu wazee wako na baka nini. Nimefanya my ash out, nimework very hard kufika mahali nimefika, nimesaidia watu na nimebarikiwa na Mungu kwa sababu ya kusaidia watu. Wewe sasa umeanza tu kidogo kidogo hivi. Yani na pia nini, si ati ni hard working, ni unaenda alafu unaleta hapo unasema watu wakuchangie. Mimi wenye nimesaidia ni pesa yangu. Hata saa hizi naongea na we, niko kazi ya usiku. Hata ukiongea hiyo ujinga yote, mi nilikuwa kazi kaunti ingine na sasa niko kwa kaunti ingine. Niko kwa kaunti ingine. So ninafanyaga baka 22 hours sometime. Naenda nalala masaa 2. So wewe usitulete. Unaniuliza ati wewe utuonyeshe umesaidia wangapi? Sasa wenye umesaidia ni hao ambao pia mafani huwa wanasaidia. Mbona unatubeba ujinga? Usitubeba ujinga nani? You are not very stupid. Nikikuonyesha wenye nimesaidia, kwanza anzie na wewe mwenyewe, enda kwa hiyo M-Pesa yako. Ama uende kwa hao watu wako ambaye wamekuwa kwa hiyo studio yako mnatuambia changia changia. Enda huko utaangalia. Wacha kuniuliza wenye nimesaidia. Unataka sasa nini? Niwalete hapa kwa kamera na kuonyesha huyu na huyu nimemsaidia. At least wanaweza kuja wenyewe bila mimi kuwaleta. Senior, man up. Na hii ni part 1. Na hizo maudio ushanitumia wewe mwenyewe na mke wako. Mke wako, maudio za aibu. Nitakutumia huko kwa mitandao kwanza. Vile unaambia watu wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri sana. Na wewe ulikuwa unanituma ni kwanza nitukane hao watu. Unaniambia nigadhiririe Wamboi. Kwa sababu mimi naitwa Wamboi niende nimgadhiririe ndio Anita asikie vibaya. So now you are saying ulikuwa unatukana my wife. Mimi hata by the way sijatukana mke wako sana. Mwenye hata amemtukana ni Simeon. And you cannot see that kwa sababu saizi anaongea kukuhusu. Na wewe Simeon ninaweza kukwambia hizo ma headline zako unaandika hapo ati mimi sijui cold war na nini na nini na nini na nini. Wacha kudanganya watu, ambia watu ukweli. Hakuna cold war mimi nimeanza. By the way, hii hata unaweza andika cold war. Nimekupea hata wewe content. Nimekupea hata wewe nini content. Uende sasa ukaandike good cold war. Saizi utapendwa. Utapendwa. Ulikuwa baka umechukua kule nini? Na kunaitwaje? Kule na kina nani? Wakati ulikuwa umeenda mpaka unasema utajiunga na nani? Na kina Truth Watchdog. Umesahau. Nao wewe ni kama kamtoto nao. Simeon, but Simeon, you know what? I love how you work. I love how you do it. Do it. But remember, hapa hivi huyu anapenda kusifiwa, musifu. Anza kusifu watu wengine. Wivu itatokea hapo. Mnamuona mwanamume ati ana roho safi. Huyu kwanza ana roho mbaya sana. Hata wakati pesa zinachangwa pale za DCI ananunuliwa gari anasema, "Hey, mnaona sitatosha? Hey, mnaona sitatosha?" Tendi anafanya mambo mengine zinasababika. Zinasababika tu kabla gari haijanunuliwa. Kwanza alituambia ni 84,000 ilikuwa kwa simu. Wakati nini? Wamboi alisoma message ilikuwa na 97,000. Me, I catch thing very well. I catch thing. Acha vile unaniambia ati nilikwambia hujasoma. Kisungu yangu hata ikuagi mzuri hivyo na sikudanganyi, mimi sijasoma, ni majaliwa Mwenyezi Mungu nikajua kuongea lugha ya hapa na usisikie wivu, wewe hata ndio una wivu, niko hapa hivi. Mimi sikukuja na nini? Sikukuja kwa sababu ya mapenzi yangu. Ni Mungu tu anilileta hapa. Hata wewe ng'eng'ana. Wacha huo pusi wako. Anyway, watu wangu na wa robot off. Na mimi wacha niwaambie, hii ni 2025 na hiyo ukweli ndio ambaye hataki huyu na mahasira mingi kama ya Mukisi ma nini omo muroyo man up ngogotebiande omo muroyo Kimani, omo muroyo Devi, Ama unaona kwa sababu ninakwambiaga my name is Wamboi, na mtoto wangu anaitwaje? Anaitwa exactly kama wewe. So mimi ujue kwanza kutoka leo, I'm not your mother, you are not my biological son. I just loved you on the internet. I just loved you and I did what I did. I analyzed you. I Hata wewe shukuru watu, umefika hapo kwa sababu ya sisi maanalyzer. Wacha kuambia watu uongo. Unapaka, hey, mimi unajua nyinyi watu wangu, na hata sasa nikiwaambia wanisaidie, waniwekee nini mafuta. Wacha nikwambie, you are using something called I think psychological, like unataka kutumia watu akili zao kama nini, hawajui nini kitu unamaanisha. Ni kama mtu akisema saizi niseme, wacha hata nisiseme hiyo yote. I don't want to use him now. My mind is so much. Ni 50 minutes nimeongea and I can talk, na hii ni part 1. Na huyu baba huyu, hii ni part 1 tu peke yake. Na hizo audio nimeishi kusema nitazituma. Mimi nitawaambia, hey, alinitumia yeye mwenyewe na akaniambia ni sangu na wewe. Mwenyewe ananituma niseme mambo ya Wamboi. Mwenyewe hata ndiye amfungulie nini YouTube. Who spoke with him? Who planned all this? Baka nikamwambia kuwa unampromote kwa ukienda live kwako unaenda baka kwa Wamboi vile ulikuwa unafanya kwa Anita ndio agrow. I wished her well. Now mnaona kama mimi ni very stupid. Mimi kitu moja ninakuaga very stupid kwa sababu ninaongea ukweli. Na hiyo ukweli ndio iko. Na Senior David, usione watu kama ni wajinga. Na wacha nikwambie, si wewe tu unafanya vizuri kwa mitandao, wako wengi sana. Kuna wengi sana. Na uache kushikilia wivu kwa sababu nilisema the truthful men. That is the truth. Na by the way, sikutaka hata ni kuanalyze hii mwaka, by the way. Ni vile tu yani kwa comment watu mnapenda kunichokosa sana. Mimi ni shosho, hata mniite shosho kesho na kesho kutwa. Mimi sina shida. Aya mashosho. Na wewe bado utaseeka, wewe ambao unaniambia hivyo. Utaseeka. Na kama hautaseeka, mtoto wako bado wakati utakuwa kwa my age na yeye atakwambia ameseeka. I am 55 years old. 55. Na if I'm 55 year old. Yeah, then hiyo ni kuseeka and I'm very happy. I'm very glad. Mtaseeka hata nyinyi. Kwanza mimi nilianzia huko kwa maid. Wacha hivyo umesema ati sijui nilimsingizia huyo ambaye alinirape. Wacha nikwambie, I have been into many platform. Not only your platform. By the way, I'm international, I'm not local. Nilikuwa kwa nini, kwa Jeremy Damalis, na hiyo story yangu ukiipata utaipata the same. Nilikuwa kwa Inooro na hiyo nini yangu utaipata the same. Nilikuwa kwa BBC na utaipata the same. Nilikuwa kwa nini, kwa inaitwa BBC Germany na utaipata hiyo story yangu the same. Utaenda kwa Lynn Ngugi utapata the story yangu the same, kwa sababu kitu ambaye si ya kudanganya unaipataga ikiwa hivyo hivyo. Lakini mtu akidanganya alafu unaenda 10 years later tena unasema the same thing, it is not possible. Na mimi kama mama, I love my son very much. Na mimi mwenyewe wacha niseme, siwezi kakubali mtoto wangu anaenda na ile psychological torture every time akitaka kujua baba yake ama extended family, and then I'm here ati nilimsingizia yule. Mulete. Mulete. Sasa wewe ambao unasema uko na kibali, enda umulete. Na ukishamleta huyo, aki, I promise you with my heart, nitakupea chochote ambacho utahitaji. Hata kama nitafanya nini kazi mpaka niretire, I will buy you a house and I promise you, umlete, I will buy you a house for 3 million. Mulete huyo baba, mtoto wangu afurahie. Hakuna mtu afurahiange akiwa na baba yake. Hakuna mtu hafurahiange akiwa na baba yake. And if you do that, Senior David, I promise you. Wacha hivyo unasema nilimwekelea huyo mtu, umlete mahali yako. Ukimlete, I promise you. Na tena hata nitakuja online na tuifanye na niambie, nikutumie na niambie watu angalieni kwa hiyo account. Nitakutumia 3 million me myself, na ni my own hand money, si fans wananitumia. Hata hizi pesa ambayo ninaani hapa hivi, hakuna kitu ambaye nimetumia mimi. Nimesaidia maskini. Wacha wewe unasaidia hapo ukiwika kama njogoo. Mimi nasaidia watu na ile njia ya nini, and I'm working very hard. Very hard. Mpaka 22 hours huwa ninafanya kazi. So now it is up to you. Ende mlete huyo baba if you know where he is, and I promise you, hata kama ni kwa life yako, nitapanda hata ndege nikuje Kenya. By the way, na huwa naenda na business class. If that is what you want to know. Huwa naenda na business. I will come nikuje kwa life yako Na nikuwekee hiyo 3 million kwa akaunti yako na niambie na nikwambie Zoom na uonyeshe watu nimekuwekea hiyo 3 million, kwa sababu nitakuwa na furaha, mwanangu ameshapatikana baba yake ama extended family. By the way, you are older than my son, if that is what you want to know. Ni coincident majina yenu ikalingana, ni coincident, eh? Ukakuwa uko na 27 na mwanangu ako na 25, so mumeachana, nyinyi ni kama brother, ni kama brother and sister. Though hata kama wewe ndio ningekuzaa bado ningekuzaa nikiwa na underage. So fanya hivyo. Huyo umesema nili labda nilimchezea. Hakuna mtu afurahiage akiwa na baba yake. Si hata wewe unafurahia ukiwa na mtoto wako? Si hata mimi nilikwambia huyo Cynthia akatafurahi sana kakiona baba yake. Ni nani hawezi furahia? Saizi wacha nikwambie nini, we toroka tu na mtoto wako asiwahi kukujua, asiwahi kukuona. Kuna siku moja huyo mtoto atatamani kuona baba yake. But for you, on your case, you have no problem. Manake kuna picha mulipigwa nini na iko na mama yake. Lakini kama mimi kesi yangu ni very different. Na mimi nakwambia ndakuorota na kiara wa uria Kimani Mungai anga etagwo David, ni ndakuorota na kiara na eke ngwire, kaba ũnume na maũndũ mothe, kaba ũke haha wĩre andũ maũndũ mothe ũngĩenda kũmera. Ona wenda kũnuma kĩino ũka ũnume, ona wenda kũnuma ngoma numa ngoma, wenda kũnuma mbũri numa mbũri, wenda kũnuma cũcũ numa cũcũ, wenda kũnuma kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩ thĩinĩ waku, no ndũkahutĩrie mwana, ndũkahutĩrie mwana. Kĩrĩa ingĩkwĩra, angĩkorwo nĩũĩ harĩa ithe arĩ rĩ, tondũ nĩwakĩigua, nĩwakiuga atĩ no korwo nĩ kũmugithia ndamugithirie rĩ, mũrehe, no ndũkanathake na kĩndũ kĩu. Na nĩndakuorota rĩngĩ, ndũkanathake na kiugo ta kĩu ũguo, mũndũ wa kũrĩpwo. Na nĩkĩo wonaga ngĩtetera andũ arĩa othe marĩpĩtwo. Ndĩ mũndũ mũgima na ndĩ mũtumia mũgima, noguo ũranyona ndĩ mũgima, nĩ ngoragwo ndĩna kĩeha mũno kuona ngĩrĩpwo. Ona Wambũi ũcio wĩ hau ndagereire marĩa ngereire, na ndingĩenda agerere macio. Na nĩ ndakũgeithia, nĩ ndakũgeithia. Tiga ũguo ũreyugithia atĩ ngũtũmĩre andũ makũrage. Niĩ ndirĩ mũragani na gũtirĩ hĩndĩ ngoraga mũndũ. Gũtirĩ hĩndĩ ndanoraga mũndũ na ndikoraga mũndũ. Mastori makwa mothe me mĩtandao-inĩ na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũgathiĩ ũrĩrĩrie wage. Nĩ maũndũ mothe ndanauga mĩtandao-inĩ nĩ maũndũ marĩa manakorwo me ngoro, na ti ngoro, nĩ maũndũ ma ma 100%. Thiĩ ũrore, thiĩ ũtaipu Malaika Kimani mĩtandao-inĩ yothe, ũkũngora nginya ndĩ Malawi, ũkũngora nginya ndĩ newspaper-inĩ cia Malawi, ũkũngora nginya ndĩ newspaper-inĩ cia South Africa, ũkũngora nginya ndĩ Diaspora TV. Na wenda gũka ona wĩre andũ ũrĩa ũkwenda kũmera, hau noho ngũruta story ciakwa, wenda gũka kũhũrahũra nacio. No ũhoro wa mwana wakwa, na ndakũgeithia rĩngĩ, ũhoro wa mwana wakwa na kĩndũ kĩgiĩ baba wake ndũgathake nakĩo, nĩ kĩndũ kĩ ruo mũno. Mwana ũyũ nĩ akoretwo akĩrĩra kahinda karaihu mũno, long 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 time, akoretwo akĩrĩra kahinda karaihu mũno akĩenda kuona ithe. Ndũkareke ngoro yakwa ĩrakare. Ĩtĩkĩra tu wĩragwo ũma, na ũma ũcio ũkũingĩre, o either ũkũingĩre kĩongo kana ũkũingĩre ngoro. Okay? We mwenyewe nĩũĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka nĩ maũndũ mamwe ma ngoma, maũndũ matarĩ nginya ona mega, na ũiru ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ ũiru mũru mũno. Andũ aingĩ mararuta wĩra mwega mũno mĩtandao-inĩ, aingĩ mũno, tiwe tu peke yako. Na rĩu tondũ nĩ ndĩranjĩrĩirie mwaka ũyũ kwanjĩrĩria kwaria arĩa angĩ, tiga kũigua ũiru, onao no andũ, onao no andũ. Na nĩndakũgeithia o rĩngĩ. Anyway, my fans na Warombo Tof, Wacha nikatie hiyo video hapo. Bye.